Msumbufu. Yaani uchumba, lakini mpenzi wako ni msumbufu. Kwanza hawasiliani, kwanza haeleweki, kwanza haonyeshi kama anataka commit kwenye yale mahusiano. Kwanza ni mtu ambaye yani yeye amekufanya ni kama mtumwa. Amekufanya wewe ndo inabidi upambanie yale mahusiano yawe active. Amekufanya wewe ndo wa kulaumu, yani ndo kituo cha kupokea lawama. Au muda mwingine amekufanya wewe ndo mpokea matatizo yake, kwamba sasa umegeuka kuwa wewe ndo mzazi, wewe ndo mlezi, wewe ndo mfanyia kila kitu, lakini matokeo yake utasikia oh, amecheat sehemu, oh, amefanya kitu fulani. Ukimuuliza vipi vipi, unashangaa yeye kila wakati lawama pia anakujazia. Ukiwa na mtu wa hivi, ina maana unashangaa ni hatari na utapoteza watu sahihi. Lakini tabia ya pili, unashangaa wewe kila siku unamlalamikia kuhusu tabia zake na habadiliki. Unashangaa ni mtu mwenye hasira, mtu anayecheat sana, ni mtu ambaye hawasiliani, ni mtu ambaye hajawahi kuonesha hata kupeleka kwa ndugu jamaa marafiki, au muda mwingine anakuficha hata kwa ndugu zako wa karibu. Anakuficha kwa watu wa karibu, au ni rafiki, ni ndugu jamaa, na unalalamika kwa nini hata siku moja basi tusiende tukajitambulisha, au kwa nini tusifanye moja mbili tatu, kwa nini tusiplani, kwa nini tusiwe na malengo, kwa nini tusizungumzie juu ya jambo fulani. Lakini hayo yote ameyageuza ni kama kelele tu za chura ambazo hazimzuii tembo kunywa maji. Ukiona dalili hizo mbili, mimi nataka nikwambie upo, lakini haupo kwenye sehemu sahihi. Ni kweli una mpenzi katai, lakini je, huyo ni sahihi? Utapata unachokihitaji? Je, unahitaji tu kushiriki tendo tu? Je, unahitaji kuonekana kwamba nipo kwenye mahusiano? Je, unataka uonekane kwamba na wewe bana wewe? Hapana, lazima ifikie hatua ujue nipo sehemu sahihi na nipate kitu sahihi, nisipoteze muda. Hapa duniani ukipoteza mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu au miezi kadhaa kwa mtu ambaye si sahihi, hiyo miezi utailipa na nini? Hapa duniani bora upoteze kitu kisicho sahihi kuliko kupoteza muda wako. Wanadamu wengi sana hawaelewi hichi kitu, wamekuwa wakipoteza muda wao huku wameshikilia vitu visivyo na thamani. Matokeo ya kushikilia hicho, mwisho kwa mwisho, ina maana utakosa muda, utakosa na huyu. Sasa bora nini? Bora upoteze hichi, lakini ubaki na muda wako. Huenda kwenye ule muda utaweza kupata mwingine sahihi ambaye atakuwa serious na upate kitu unachokihitaji. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana sana sana. God bless you. Nataka nikukumbushe kitu. Unataka ushauri juu ya mahusiano? Basi usisahau kututafuta, namba yetu iko pale juu ya video. Lakini pia nataka nikukumbushe kitu. Inawezekana unahitaji vitabu vya mapenzi. Vitabu hivi tumewatumia watu wengi duniani kote, wamebadili maisha yao. Sasa ni watu bora wa thamani ambao hawateseki tena na mahusiano. Kuna kitabu kimoja kinaitwa Jinsi ya Kumteka Akili Mpenzi Wako. Kuna kingine Jinsi ya Kumrudisha Ex Wako Kirahisi. Kuna kingine Jinsi ya Kupata Ndoa Kirahisi ndani ya muda mfupi. Lakini kuna cha mwisho kabisa, Jinsi ya Kumteka Akili Mpenzi Wako na Kupona Maumivu ya Mapenzi. Hata kama unampenda. Maisha yako, kumbuka, hujaumbika kuwa ni mhanga wa mapenzi. Umeumbika kuyatawala, kuyamiliki na kuyaendesha mapenzi. Usikubali kila siku kuteseka na mapenzi. I love you. Be a shining star. Thank you.